Na ndivyo sivyo akawafukuza pale kwenye stage. Hii wewe unaizungumziaje?
Ni moja kati ya dharau ambayo imetumika kwa sababu yani mtu amekuja amejitolea nauli zake, ametoka kwao, sina ni pengine labda hajamwaga hata mke wake na vitu gani, ametoka kwamba anaenda kufanya nini?
Okay.
Kufanikisha jambo lake. Alafu sasa mtu mnafika pale hakuna kitu chochote kinachoendelea. Alafu baada ya hapo sasa mnafukuzwa kama ng'ombe. Sasa maana yake kuna namna ambayo mimi nakuwa nashindwa kuelewa.
Okay.
Umeona?
Unapofikia level fulani hivi unakuwa ni mtu ambaye unataka kusukuma kitu chako mwenyewe, usimtegemee mtu yeyote ambaye unasema yule atakuja kunisaidia, lakini baadaye anakuja kukupiga chini. Una kitu gani cha kuambia labda wasanii wenzako ambao unatoka pamoja katika mkoa huu wa Rukwa kuhusiana na mambo ya kudharauliwa dharauliwa hivi? Unaambia kitu gani?
Kitu ambacho naweza nikawashauri wasanii wenzangu, ndugu zangu, sisi tusipende kupelekeshwa.
Okay.
Umeona?
Okay.
Inabidi sisi na sisi wenyewe tujielewe, tulinde brand zetu. Mtu anapokuja kwako aje kwa nani? Aje kwa misingi maalum. Sawa?
Okay.
Asije mtu anakuchukua tu kwa sababu anajua kwamba nani labda Q Shainer sawa, labda kiongozi kwamba nikimpigia Q Shainer kwamba mwanangu njoo hivi.
Huyu ni kiongozi nini?
Inatakiwa uniandae. Yaani hata kama ni ndani ya siku mbili tatu unajua kabisa kuna issue labda inatokea. Inabidi uniandae mwanangu, kuna issue moja mbili tatu. Sio kwamba issue inakuwa ni leo hiyo unania mwanangu njoo sasa hivi. Asiwezi kukurupuka hivi. Mimi sasa hizi hayo maisha mimi huko nishatoka.
Okay.
Umeona? Ni kwamba lazima unipange. Iwe ni issue ya kwenye umoja wa wasanii au iwe ni issue ya mtu binafsi, ni lazima unipange mapema. Mwanangu, kuna moja mbili tatu inabidi tufanye hivi na hivi. Na mimi pia kuna mazingira ya kusema nijiandae na nini. Umeona? Siwezi kutoka kama tu, siwezi kukurupuka tu kwamba naenda tu kwa sababu ni mshikaji, hapana.
Yeah, sawa. Wale wasanii walitakiwa ambao walikuwa wanataka kuperform, si ndio?
Ndio.
Msanii pale hawezi kwenda kuperform tu from nowhere kwamba anataka ni perform sipati chochote kitu. Walifukuzwa wale kwa sababu kuna watu walibana kitu. Yaani walikalia pesa. Ni kweli, yaani ndio maana wale walifukuzwa, si ndio?
Okay.
Kwamba tokeni ili tufanye ya kwetu.
Sawa.
Ni sahihi?
Unajua mimi hapo bwana kwa namna siwezi nikaliweka nani bayana sana kwa sababu hicho kitu mimi sijui kama labda pengine walibana pesa au labda ni vipi.
Okay.
Maana kisa nizungumzie nitakuwa mwongo. Umeona?
Okay.
Ila sasa kuna mazingira ambayo nimeongea hadi before kwamba watu baada ya kuonesha mazingira ya kumpambania mtu, unataka wewe sasa ujipambanie wewe kama wewe. Yaani wewe ndio ukafanya nani uonekane kwamba wewe ndio uko wewe ni bora kuliko watu wengine, wakati wewe inatakiwa wewe kama mwenyekiti au mhasibu au nani upambane kwa ajili ya wale wenzako ili kusudi wajue kwamba mbona una nini huyu jamaa labda kwenye mmoja wetu anafanya nini, anatupambania sana.
Okay. Kuliko mwenzako.
Mbona mfano labda naweza nikasema bwana Alex, umeona ni mtu ambaye watu walimchukia, umeona, lakini ni mtu ambaye alikuwa kuna muda anatumia nauli zake bwana, unaona anaenda manispaa, anaenda wapi, anaenda wapi. Issue alikuwa anapambania wasanii wa mkoa wetu hapa. Sawa, unakuta labda ikitokea issue ya Mwenge, issue ya nini, yoyote ile anaona kabisa hapa nipate hata namna nani, nipate hata nafasi ya kusema wasanii hata mmoja wawili wa perform pale, umeona? Inakuja labda Fiesta, inakuja labda Wasafi Festival, unakuta mshikaji anafanya nini? Unakuta hadi akai yuko busy, anytime, yes.
Okay.
Unaona akasema ngoja nipambanie watu wafanye. Lakini sasa hii issue ambayo mimi naona umoja wa sasa hivi bibi bwana, mimi siuelewi. Naweza nikasema siuelewi.
Oh, okay.
Umeona? Mimi kuna siku kuna event ilitokea hapa nani? Na West, si ndio?
Okay.
Yaani mimi kuna namna washikaji walinikataa.
Oh, wow.
Umeona? Kuna namna washikaji walinikataa.
Okay.
Wakasema mpaka kujiunga siku na nani mpaka utoe 20,000 sijui gani, akasema wakati wengine walikuwa wanatoa shilingi 5,000.
Oh.
Umeona? Sasa nikaona kwamba ya nini yote haya? Sasa bora tu basi niishi mwenyewe tu, nisimamie kwenye misingi yangu. Nikaona basi hivyo. Kwa hiyo maana nasema kwamba uongozi inabidi ubadilike.
Okay.
Kama mtu wewe umeamua kupambania watu, basi tubadilike, tupambanie watu.
Watu.
Yes.
Okay.
Na issue ya kusema kwamba wasanii mtu unaitwa upo nyumbani hata yaani hujajiweka sawa, mtu anapigiwa sasa anakuja sasa hivi unakumbuka tu hicho. Hiyo maisha inabidi tuachane nao, tuheshimiwe pia. Sisi wenyewe tuheshimike na wale pia ambao wanakuwa wanatuita kwenye hizo issue zao kama ni event nini, basi watuheshimu pia. Mimi naona iko hivi.
Sawa.
Yes.
No, la mwisho, inasemekana kwamba asilimia kubwa wasanii wa mkoa wa Rukwa wengi hawana kazi.
Yes.
Na haya bwana, ni dhahiri kwamba wasanii wa mkoa wa Rukwa asilimia kubwa wengi hawana kazi. Na haya ndo matokeo ya kuitwa popote pale ambapo viongozi wanakuita wasanii ukafanye jambo ambalo wanataka wao, alafu mwisho wa siku wanakudharau ni kwa sababu hawana kazi. Unawaambia kitu gani, labda wafanye kitu gani hapa katikati ili tuache kudharaulika pia?
Okay. Mimi naweza nikasema kwamba kama wasanii wenzangu, yes.
Okay.
Kitu cha kwanza naweza nikasema kwamba haijalishi wewe una kipato gani, una kazi gani unayofanya, lakini lazima usimamie kwenye misingi yako. Umeona? Mtu akikuita lazima muongee kibiashara.
Okay.
Sawa? Yeye anapokuhitaji wewe kwenye kazi yake, inabidi mkae muongee biashara. Sio tu mtu from nowhere hata anakuambia kwa sababu fulani hivi na hivi nampigia simu sasa hivi anakuja kwa sababu eti ya kukosa kitu. Hapana.
Okay.
Umeona? Wewe hata kama una shilingi 100 ni hela nayo. Umeona? Kwa sababu bila ukiwa na 100,000 ukitoa shilingi 100 haiwezi kuwa tena laki. Umeona? Kwa hiyo rizika na kipato unachokuwa nacho na mtu akuheshimu yeye anavyokuhitaji yeye aheshimu mipaka yako.
Sawa. Unaonaje? Okay.
Sio kwamba eti kwa sababu hauna kitu ndio mtu akudharau kwamba huyu si nani. Hapana. Tubadilike wasanii. Yeah.
Haya bwana. MC Kibunda mdogo mdogo, leo nilikuwa na msanii mkubwa. Yeye anasema ni brand. Sasa kama ni brand na anaendelea kulinda brand yake, lakini kilichotokea juzi ni dharau. Watu wamefedheheshwa vizuri tu, yaani kiufupi wamefukuzwa stejini. Bye bye. Shukrani.